Lovers, karibuni tena ZezeTV. Kumbuka ni Zeze Kibubu Challenge. Tunaendelea. Aha, kuna kitu niliintroduce kwamba tuwe tuna save o tusave kwa wiki, inaitwa weekly saving. Kumbuka kwenye mwaka kuna wiki 52 na kuna page na ifollow inaitwa 52 Weekly Saving TZ, ambayo ile imeenda kunipa mwongozo kwamba si lazima tusave siku moja moja, ni ndani ya wiki moja unachagua siku gani wewe una save, either tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3. Kama mimi nimechagua kuwa kila tarehe 7 ya mwezi wa kwanza, I mean mwezi niwe na save. Tarehe 14 ni save, tarehe 21 ni save. Sasa inakuja unataka, kama nilivyosema, lazima uwe na lengo. Lengo langu kusave milioni 13. Nikaambiwa kama unataka kusave milioni 13 itabidi uwe una save ni 10,000 kwa wiki. Kivipi? Hiyo 10,000 unaenda kuwa unaweka 10,000 inapanda, unaenda kutop up 10,000 utaweka 20,000, 20,000 utaweka 30,000, 30,000 utaweka 40,000. Huo mwezi mmoja unakuwa umeisha. Na kwa mwongozo huo, kwa formula hiyo, ukienda hadi wiki 52 utaweza kutengeneza milioni 13 plus. Wiki ya kwanza nitasevu 10,000. Wiki ya pili ya Januari, mwezi Januari nitaweka 20,000. Ile 10,000 najumlisha na 10,000, kwa hiyo nitasevu 20,000. Wiki ya tatu nitasevu 30,000 na wiki ya nne nitasevu 40,000. Kama unavyoona mtiririko unaenda unapanda. Automatically mwezi wa kwanza nitatakiwa ni sevu 100,000 kutokana na hiyo formula ya wiki 52. Nitaenda mwezi wa pili, nitaenda kuweka 50,000 kwa wiki yangu ya kwanza. Wiki inayofuata nitaweka 60,000. Wiki inayofuata ambayo ni ya tatu nitaweka 70,000 na wiki inayofuata nitaweka 80,000. Automatically kwa huo mwezi nitakuwa nimesave 260,000 kwa huo mwezi February. Kumbuka mwezi wa kwanza nilisave 100,000 ile kwa ule mtiririko wetu wa kufanyaje, wa kutop up, top up, top up. Twende tuone mwezi wa tatu ambao ni mwezi March. Nimeishia mwezi bei gani? 80,000 kwa mwezi wa pili. Mwezi wa tatu ukigeuka, wiki ya kwanza natakiwa ni save 90,000. Wiki inayofuata nitasevu 100,000. Wiki inayofuata 110,000 na inayofuata tena ni 120,000. Automatically nitakuwa nimesevu mwezi huo 420,000. Kumbuka nilisevu 100,000 mwezi wa kwanza kwa kutop up, mwezi wa pili nikasevu 260,000 na mwezi wa nne nitakuwa nimesevu 220,000. Jumla yake ni 780,000. Umeona kwa mtindo wa kutop top top. Hivyo basi hadi nikifika wiki 52 kwa mtindo huo nitakuwa nimetimiza milioni 13 plus. Mungu tusaidie. Formula hii itatumika kwa namba zozote ambazo wewe utaamua. Unaweza kutumia formula kwa 1,000, 1,000, 2, 3, 4 kwa mwezi wa kwanza. Unaweza kutumia 2,000, 2,000, 4,000, 6,000, 8,000 kwa mwezi wa kwanza. Unaweza ukatumia 5,000, 5,000, 10,000, 15 na 20 kwa mwezi wa kwanza. Na unaweza kutumia, yani ni wewe utakavyoamua na unataka lengo lako lifikie vipi. Formula utaziona hapo na zipo nimeshare kwenye social media, zipo kwa ile link niliyokutaja ya Instagram ya wiki 52 za kusave Tanzania. Hivyo basi ni wewe tu kuamua kuingia Zeze Kibubu Challenge. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kukukumbusha, jua lengo lako ni nini, twende pamoja. Nakumbuka kibubu hiki tutafungua mwezi Disemba. Jamani, tufunge roho, tutumie wiki 52 kuweza kusave hizi ndururu ndururu, si chururu, sio? Huh? Ndururu, me I'm not good on that. Asante kwa kuangalia ZezeTV, tafadhali subscribe, na kama wewe umeshiriki Zeze Kibubu Challenge, tafadhali usisahau hashtag ya Zeze Kibubu Challenge, ni tag, ni DM. Mimi ninajua nitakuwekaje kwenye database yangu. Asante kwa kushiriki na karibu tena, na tafadhali share na wengine ili washiriki Zeze Kibubu Challenge. They will thank you later as they will do to me. Asante kwa kuangalia. Ciao ciao.